When God wants to help your family, he does not kill your enemies. He cleans the family. Hii familia yenu hii, wewe mtu unateseka, akuoshe inzi waache kukufuata. Okay. Kuna approach mbili unaweza tumia wakati inzi anakufuata. Si ni kweli? Unaweza nunua mkia ya ng'ombe. Praise God. Pastor Dan, kuja hapa. Pastor Dan anaweza nilipa hata pesa mingi sana kama ako nazo, nitembeage nyuma yake nikifukuza inzi. Are we together? Si, tembea vizuri. Juu ako na hivi ndivyo tunaishi makanisani tukitafuta mapasta wa kutufukuzia inzi. Ha? Are we together? Twende hivi. Unaenda mpaka Mombasa, ukiona kwa Mungu akufanyiki haraka, unaenda Mombasa, hii inzi iacha kufanya nini?
Uoshwe. Uoshwe.
Iacha kunifuata. That approach will never work. Are we together? It will never work. Unanielewa? I have used that example juu niliona jana nikaikumbuka to show you most of the battles wewe una waste time ukikesha ukipigana na wachawi, actually hautashinda hivyo, you are wasting time. Ebu enda bafu umalizane na uchafu yenye inafanya mchawi aone kuna nafasi ya kuja kwako. Sijui kama unanielewa. Ukiona kuna shetani anakuandama, amepiga kambi, there is a reason. There is always a reason. Na ndio Judges chapter 6 verse 1 imeanzia na the reason. Ikasema Waisraeli wakamkosea Mungu, akawapeana kwa mikono ya Wamidiani. Ukajaona shetani yako kwenu, hakuna ndoa zinafaulu, magonjwa inafuatana. Kwa hii familia mifugo ni kuisha inaisha. Before uanze kusema munarogwa, taka kujua munarogeka kwa nini. That is the point. Praise God. Uliza mwenzako unarogekaga kwa nini?